Watoto ili warithi mikoba yetu. Sasa mimi nimefurahi sana kufika Singida na nikaambiwa kuna maonyesho haya. I was so impressed. Ninayafahamu mno na nikawa nauliza uliza kwa sababu wale waliokwendaga Ireland kutoka Singida, nikasema sasa nakwenda Singida tupeleke wengine Ireland. Na hii corona tutaenda tu. Ni kitu kizuri sana na kinachukua sayansi kwa ujumla wake. Ni social science ipo, natural science ipo, applied science ipo, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukatanua ukafanya project yako vizuri na ikaeleweka. Sasa niwapongeze kwanza nyinyi mliokuwa mnaonyesha maonyesho. Nilichokipenda zaidi ni confidence yenu, pamoja na kuongea ze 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 ze, lakini confidence safi.
Ongeza makofi, ongeza makofi tena na tena. Safi kabisa.
Na hiyo inaonyesha kwamba ni kitu mlichokitendea haki. It means mtafika mbali. Kwa hiyo mna confidence, mmeonyesha ujasiri katika eneo mlilolifanyia kazi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana sana. Lakini katika hilo maswali yangu ndiyo yanayotakiwa kujibiwa niliyowauliza, na ndiyo maana ya kuanzisha Young Scientists Tanzania. Tumeanzisha hili ili tusaidie jamii kutatua matatizo tulionayo kwenye jamii. Ndio maana mimi mliponiambia Kindai, nasema Kindai mimi nayaona maji, kwa hiyo naona fursa ya umwagiliaji. Sasa wewe ukiishia hapo, usiponiambia usipande hiki, panda hiki, bado utakuwa hunisaidii. Kwa hiyo mkaboreshe hizi, mwende mkawaonyeshe huko mtakakoenda mbele ya safari kwamba Bwana, sisi tunatatua matatizo ya Wanasingida na si vinginevyo.
Kweli tunashukuru Mungu tumefanya maonyesho yetu na yameenda vizuri. Young Scientists Tanzania ni shirika ambalo linajitolea kuwasaidia hawa watoto kuibua vipaji mbalimbali ili waweze kufanya project mbalimbali na research au tafiti mbalimbali. Lakini ni shirika ambalo tumefanya nalo kazi kwa muda mrefu. Lenyewe lilianza rasmi ilikuwa ni mwaka 2009 na lilianza na washiriki wachache sana, na pia mashindano yalikuwa yakifanyika ngazi ya taifa. Kwa sasa hivi kwa mara ya kwanza yameanza kufanyika ngazi ya mkoa, na leo Singida tumefanya mashindano haya au maonyesho haya. Lakini hawa vijana mbali na kuonyesha vipaji vyao walivyonavyo katika kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi, pia huwa wanapata fursa mbalimbali. Fursa mojawapo kwa wale wanaokuwa wamefanya vizuri wanapata scholarship, maana anaweza atasomeshwa kama atafanya vizuri, lakini pia anapewa zawadi mbalimbali kama motisha, lakini pia anaweza kukutana na watu wengine tofauti tofauti kutoka mikoa mbalimbali, watabadilishana mawazo. Kwa kweli kwa ujumla, na mgeni rasmi ambaye tumempata Madam Dorothy ambaye ni rasi wa mkoa huu wa Singida, ni mtu ambaye anapenda sana sayansi. Tumefanya naye kazi muda mrefu katika mambo yanaitwa in-service training. Anapenda sana sayansi, na kama jinsi alivyosema, nataka aanzishe mashindano ya shule kwa shule, alafu baadaye yafanyike katika ngazi ya wilaya, na hao washindi ndio watakaoshiriki katika ngazi ya mkoa. Kwa kweli mimi nimefarijika sana kuona mambo yetu haya yameenda vizuri na sasa hivi tumemaliza mashindano haya. Okay, kwa mkoa wa Singida wanafunzi ambao wameshawahi kunufaika ni wako wanafunzi 12. Na wanafunzi wa Ilongero mwaka 2012 walipata ushindi wa kitaifa na walienda Ireland, na sasa hivi wanapata scholarship, wanasomeshwa. Lakini pia wanafunzi wengine wawili wa kutoka Ilongero walipata ushindi wa pili mwaka 2013 na wao pia wamepata scholarship. Na wanafunzi wawili wa shule ya sekondari Dr. Salimini Amour nao walipata scholarship. Kuna wanafunzi wa Muganga Sekondari nao walipata ushindi, wana scholarship.
Pia kuna wanafunzi wa Kijota, ingawa bahati mbaya sasa hivi hawakushiriki, lakini nao walipata scholarship. Kwa hiyo hii ni shirika ambayo inasaidia vijana hawa kuibua vipaji. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kusaidia Tanzania ili ipate wataalamu wa kisayansi wenye uwezo wa kufanya tafiti mbalimbali. Lengo Tanzania yetu tuweze kuijenga kwa pamoja. Kwa kweli natoa wito katika shule zote za manispaa ya Singida mjini, wilaya zote ambazo ziko pembezoni ziweze kushiriki mashindano haya, kwa sababu wanapokuja kushiriki wanapanua wigo, wanapata elimu kubwa sana kuhusiana na tafiti mbalimbali. Hatuhitaji kuwafundisha watoto mambo ya darasani tu, tunataka mambo watakayoyasoma darasani waweke katika vitendo. Kizingatia tunajenga sasa hivi Tanzania ya viwanda ambayo inahitaji wanasayansi wengi na wabunifu wengi. Kwa hiyo tunawaomba wakuu wa shule, lakini viongozi wote wa elimu waweze kusaidia hili, kuhamasisha wanafunzi wengi waweze kushiriki katika mashindano ya kisayansi.
Jina langu naitwa Kesa Raman Marsha, nasomea Muhanga Secondary School, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 na niko hapa kwa ajili ya Young Scientists Tanzania, na niko hapa mbele yenu kuongelea masomo ya sayansi katika level mbalimbali za masomo, na washawishi wenzangu na wengine wanaoendelea kusoma, msome masomo ya sayansi sababu yana opportunity kubwa katika maisha yetu, na tunavyoweza kuona kama wengine wameshinda, wanaweza wakapewa sponsorship ya kwenda kusomeshwa sehemu yoyote unayoweza kutaka wewe mwenyewe. Na katika maisha ya kawaida sayansi inatupa lecture nyingi na inatupa opportunity nyingi ya kusoma na kufanya vitu vingine mbalimbali. Kama tunavyojua dunia yetu sasa hivi ni ya science na teknolojia na inaendelea kukua katika science na teknolojia. Vifaa vingi vipo katika sayansi, na shauri wenzangu kuendelea kusoma masomo ya sayansi, tubase sana katika masomo ya sayansi. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Steven John Tesha, ni mwanafunzi wa St. Carolina Secondary School, nipo kidato cha kwanza na nimekuja hapa kuwaelezea kuhusu umuhimu wa Young Scientist. Young Scientist inaweza kuletea mafanikio katika maisha yako na pia inaweza kuleta mafanikio katika nchi yako pamoja. Kama unavyoona hapa, kuna wengine sisi tumekuwa washindi, na hapa ili ya idea zetu zinaweza zikabadilisha sayansi ya nchi yetu na kuifanya iendelee kimaendeleo vizuri. Kwa kuwa na washauri wanafunzi wenzangu wajitahidi na wao kusoma masomo ya kisayansi ili kuendeleza uchumi wa nchi yao. Asanteni sana.